Kuelekea kilele cha maadhimisho siku ya wanawake duniani ambaye kitaifa mwaka huu yatafanyika Arusha, mwinjilisti na misionari Musa Njagamba ameamua kuja na kuandaa dinner time ya mtoko wa wanaume yenye lengo la kuwakumbusha majukumu yao. Akizungumza katika kanisa la Anglikana Mt Paulo mjini Singida, amewaasa wanaume kuendelea kuyasimamia majukumu yao ipasavyo ili kuweza kuwa baba bora katika familia.
Yako mambo mengi ambayo yanatokea sasa ambayo yanamwandama mwanaume. Kwa sababu hiyo, iko haja ya wanaume kukutana, kukaa pamoja, kuongea na kutiana nguvu katika safari yetu ya wanaume. Kuna maisha unaweza ukapita peke yako huwezi. Kuna mahali unaweza ukapita peke yako huwezi. Na kuna mzigo unaweza kuwa umeubeba, hujui ni nani atakutua. Lakini fursa hii ni fursa ya sisi kama wanaume tukae pamoja, tuwe na mazungumzo. Wanaume tukae pamoja, tutiane moyo ili tufanikiwe. Wanaume tukae pamoja, tupeane mbinu za akili za maisha ya kimwili na ya kiroho. Leo kuna changamoto kubwa sana ya watu wamehama kwenye wanaume. Watu wengi sana wamehama kwenye nafasi ya wanaume na wanaendelea kuhama kwenye nafasi yao ya wanaume. Na kwa sababu watu wameendelea kuhama kwenye nafasi ya wanaume, Ibilisi, yani ambaye ni mwovu, mimi ninachojua anayesababisha nafasi ya mwanaume inahama ni Ibilisi. Na mwanaume ukihama kwenye nafasi ambayo Mungu aliyokupa, unapoteza kibali cha kuwa mwanaume bora. Sio kila mwanaume aliyepo duniani ni mwanaume bora. Mtoto wako hawezi kuwa tu waziri mpaka awe bora. Hawezi tu kuwa mbunge mpaka awe bora. Watakao simamia nchi, watakao kuwa bora kwenye serikali, bora kwenye kanisa, bora kwenye taifa. Na uongozi unatengenezwa, utajiri unatengenezwa, utawala unatengenezwa, vitu tunavyoviona leo vinatengenezwa na vinaonwa. Mwanaume uliyeko hapa, amka, kaa kwenye nafasi yako. Kwa mwanaume lazima uwe na hela. Jambo la pili, mwanaume lazima uwe na kazi. Mwanaume uliyepo na unayenisikia, usikubali kuishi bila kazi. Hakikisha una kazi. Jambo la tatu, mwanaume lazima umfanye biashara. Na jambo la nne, mwanaume lazima uwe mkulima na mfugaji. 4 pillars of prosperity in the world. Mwanaume uliyeko hapa, amka, kaa kwenye nafasi yako.
Naye mgeni rasmi wa mtoko huo wa wanaume, Kanani na Vikari Jenerali wa Dayosisi ya DRV, Ezra Machasa, amempongeza mwinjilisti na misionari Musa Njagamba kwa kuamua kuandaa mtoko huo.
Sinodi yetu ya mwaka jana ilipitisha kuwa na chama cha kina baba wa Kikristo kwenye makanisa yetu, na chama hicho tunakiita TAMO. TAMO, Tanzania Anglican Men Organization. Maana yake ni ushirika wa kina baba wa Kikristo wa kanisa Anglikana Tanzania. Kwa maana yake ni chombo rasmi ambacho kimepitishwa na katiba zetu na kipo kwenye katiba sasa, kwamba lazima kina baba tuwe na umoja wetu. Kwa ni matumaini yangu kuanzia leo na watakwenda kuweka mpango kazi wetu na tutaenda vizuri kwa ajili ya kuinua na kuona namna gani kina baba wanawajibika ndani ya makanisa, lakini pia kwenye jamii na kwenye familia zetu. Tunaona wenzetu kina mama wana matukio mengi ambayo wanaorganize, wanakutana, wanazungumza, wanatiana moyo na wanafanya vizuri. Lakini sisi kina baba kwa kweli Hatupati muda wa kukutana pamoja na kuzungumza pamoja. Kwa hiyo nishukuru sana kwa ajili ya maono haya, na kwa kweli naomba tuwapongeze wainjilisti wetu, mwinjilisti Musa Njagamba, lakini pia Oscar Kasevya kwa ajili ya maono makubwa. Kwa hiyo jambo hili ni jambo la msingi sana. Lakini pia Biblia inatambua kwamba mwanamume ameumbwa kwa mfano wa Mungu, na hiyo hakuna kupinga kabisa. Sasa niseme tu mambo mawili. Kama ni hivyo, maana yake unatambua position yako. Unatambua position yako. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kibiblia wewe ni nani?
Yes.
Kibiblia wewe ni nani? Wewe ni mfano wa Mungu. Na tumesoma hapa maandiko. Na wewe upo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini mwanamke yupo kwa ajili ya utukufu wa, ili familia iumbike, iwe ni familia inayomjua Mungu, lazima mwanamume awajibike.
Yes. Yes.
Kuna wajibu wa aina hizo mbili muhimu sana. Kwanza, mwanamume awe mcha Mungu na aiongoze familia yake kumjua Mungu. Pili, mwanamume ampende mke wake na watoto wake. Akitimiza hayo, mwanamume anakuwa amekamilika katika hali yake na asili yake. Nini kinachotokea leo? Wanaume wengi ni wavivu kuja kanisani. Sasa hapo tuanze kuona product ambazo tunazitoa sasa. Ukiangalia idadi ya wanawake wanaokuja kanisani ni wengi na wanaume wako.
Majina yangu naitwa Ruben Eliazari. Kwa kweli ninafurahi sana kwa siku ya leo, kwa hasa kwa kipindi cha Dinner Time ambayo kipekee leo iliandaliwa maalum kwa ajili ya wanaume. Tumejifunza vitu vingi sana ambavyo kwa kweli vinashibisha kiroho, lakini hata kimwili. Neno limetusisitiza sisi kukaa kwenye nafasi zetu, maana sisi ni watawala. Kwa kweli hii inatukumbusha sana sisi wanaume kwamba unapaswa kila mwanaume kukaa kwenye nafasi yako. Hakuna namna unaweza kuitwa mwanaume kama haupo kwenye nafasi yako. Mwanaume ni lazima uwe kwenye nafasi.
Naitwa Dr. Ephraim Malolela, ni muumini St. Paul Anglican. Actually, hii ibada ni muhimu kwa sababu kama tunavyoona ni kwa ajili ya wanaume. Wanaume tupo na majukumu mengi, lakini dunia inatusahaulisha majukumu ya msingi. Kwa hiyo kupata fursa ya kanisa kuona umuhimu wa wanaume kukutana, kuongea vitu vya kiume kwa maendeleo ya kanisa lakini na nchi ni kitu kizuri. Mungu anataka wanaume tusimame, lakini vita ya mwanaume kusimama ni kubwa sana pia. Kwa hiyo mambo kama haya kuongelewa kanisani ni kitu sahihi kwa wakati sahihi kwa ajili ya future ya kanisa lakini na nchi pia kwa pamoja.